Mkutano mahususi kabisa kati ya taasisi za fedha kwa maana ya Umoja wa Mabenki Tanzania pamoja na wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa na watoa huduma. Kumekuwepo na changamoto kubwa sana ya taasisi za fedha katika namna ya kuikopesha sekta ya madini, na kumekuwa na wasiwasi mkubwa sana wa ukopeshaji katika sekta hii, kiasi kwamba tumejikuta Watanzania wengi wanaobaki kuwa waangaliaji wa fursa kubwa ya madini iliyoko nchini Tanzania na sio washiriki wa sekta ya madini. Kwa kama wizara tukaona lazima sekta ya fedha isaidie kuwawezesha Watanzania na wao washiriki na wanufaike na madini yao. Ndio maana leo tumewaita wote kwa pamoja tuzungumze changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili sekta ya madini na namna ambavyo sekta ya fedha inaweza kusaidia kukwamua, na tukawapa Watanzania wengi mitaji wakashiriki kikamilifu na wakanufaika na madini haya. Tunatumai kupitia mkutano wa leo tutatengeneza ramani nzuri ya ushirikishaji wa sekta ya fedha kwenye kuchochea ukuaji wa sekta ya madini. Lengo letu ni kuwaona Watanzania wengi zaidi wanakopesheka bila kuathiri sheria za fedha, na ndio maana tumewaita hapa mabenki yote, tutazungumza kwa pamoja, watuambie wasiwasi wao ni nini, nini kifanyike upande wa serikali au upande wa wachimbaji, ili basi kwa pamoja tuweze kutoka na kauli moja thabiti kabisa ya kuinua Watanzania kushiriki katika sekta ya madini. Na tunaamini kabisa kwamba siku ya leo tutaanza na mkakati mzuri wa kuanza kuichora ramani yetu ya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wananufaika. Hayo ndo madhumuni makubwa ya mkutano siku ya leo.
Mimi naitwa Theobald Sabi, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabenki Tanzania ama Tanzania Bankers Association, lakini pia ni mkurugenzi mkuu wa benki ya NBC hapa Tanzania. Hii leo tumekuwa na mkutano ulioandaliwa na Wizara ya Madini kwa ushirikiano na Jumuiya ya Mabenki Tanzania, mkutano ambao umejumuisha ama kushirikisha wadau kutoka kwenye sekta ya madini, kampuni kubwa za madini, lakini pia wachimbaji wadogo wadogo. Lengo la mkutano huu imekuwa ni kubadilishana mawazo, kubadilishana uzoefu, kujenga uelewa kwa pande zote mbili, mabenki kuelewa wadau na wadau kuyaelewa mabenki. Message kutoka kwa mabenki ni kwamba mabenki yako tayari kushirikiana na wadau kwenye sekta hii ya madini, na tayari wako wadau kama ambavyo mtakuwa mnawasikia ambao tayari wanafaidika na mikopo ama huduma za kifedha zilizo rasmi kutoka kwa mabenki. Pamoja na hayo, zipo changamoto ambazo zimeainishwa ambazo mabenki pamoja na wizara tunakwenda kushughulika, kuzijadili na kuona namna bora ya kuzitatua. Lakini pamoja na kuwepo changamoto hizo, mikopo ipo, mikopo inatoka kwenye sekta hii, lakini inabidi tutatue changamoto hizi ili wengi zaidi waweze kufaidika na huduma za kifedha zilizo rasmi kutoka kwenye mabenki yetu hapa nchini. Kwa mimi ninatoa shukrani kwa Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa kuandaa kikao hiki ambacho kimejenga msingi wa majadiliano ya kisekta, majadiliano ambayo yanalenga kuboresha mahusiano, kuboresha nyanja nzima ya huduma za kifedha kwenye sekta ya madini.
Na wakati wazalendo wanaochimba madini. Na mwandishi umeniuliza ni nini impact ya mkutano huu, ambacho naweza nikasema tu kwamba kwanza kabisa lazima nipongeze serikali ya awamu ya sita kwa kusema na kutenda. Kusema na kutenda. Mheshimiwa Waziri ameingia kama askari wa mwamvuli, na sisi kama wadau tumemkaribisha, na tumkaribishi tu kwa sababu ya maneno, tunamkaribisha kwa sababu anasema, anatenda. Kama unavyoona sasa hivi ana wastani wa mwezi mmoja na ushehe hivi, Ameshafanya mambo mengi, amekaa Geita siku 10 pale kusikiliza wachimbaji, lakini pia leo hii ni ahadi ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu sana. Kwa kweli solution peke yake kwa Watanzania na urithi peke yake hususan kwenye sekta ya madini ni utafiti. Hii ni jambo ambalo tumelililia muda mrefu kama viongozi wa wachimbaji wadogo, wakati kwamba ni lazima nchi yetu iwe na taarifa sahihi. Taarifa sahihi. Ukiwa na taarifa sahihi unaweza ukakopesheka. Ukiwa na taarifa sahihi utakuwa na confidence kwenye bargaining. Kumekuwa na skendo mara nyingi, watu wakituhumiana kuingia mikataba mibovu. Mikataba mibovu huingiwa pale tu ambako wewe unaingia kwenye meza ya mazungumzo ya kibiashara, wewe hujui ng'ombe wako anatoa maziwa kiasi gani. Kwa hili ambalo Mheshimiwa Waziri amekuja nalo linaenda kutoa majawabu kama sio majibu kwa wawekezaji wanaotamani sana kuwekeza Tanzania, kwa sababu ujue kwamba hapa Afrika Mashariki na Kati, eneo pekee lake ambao wawekezaji na wageni wanatamani kuja kuwekeza, kwa sababu tuna amani, tuna utulivu, tuna rais mzuri, mpole, mchapakazi, amefungua nchi. Nchi sasa hivi imefunguliwa. Sasa ili ufungue nchi lazima uwe na vitu vya kuwaonyesha. Namba moja, lazima uonyeshe natural resource. Natural resource ni pamoja na wanyama, madini na maji. Sasa kwenye madini huku tulikuwa na bado na tatizo la kuwa na information za kutosha za geology report. Sasa mimi kama mchimbaji, lakini pia kama kiongozi, ninaona kwamba hili jambo ni jambo ambalo linaweza kuwa mkombozi kwa Watanzania wanaochimba madini. Na nashawishi hata nyie sasa waandishi wa habari, kwa hili ambalo mheshimiwa amekuja nalo, hii Vision 30 na mpango wa mabenki kukopesha, hata nyie nawashawishi sasa mje mchimbe, kwa sababu fursa ya kuchimba ipo, ajira ipo, na bahati nzuri sekta hii inaajiri vijana wengi. Kama mnavyojua, mimi nimejaribu kuhamasisha hata vijana wetu wanaotoka vyuo vikuu, hasa wanaosomea sekta yetu ya madini, geology, mining engineer, processing engineering, tunawakaribisha sana waje kuchimba madini, kwa sababu sasa tunaona kwamba hii sekta inaenda kufahamika na kutoa zile imani potofu ambazo watu walikuwa wanaamini kwamba ili uweze kuchimba madini ni lazima utoe kafara. Nataka niwahakikishieni kwamba madini ni sayansi, haihitaji kafara, inahitaji solution ya utafiti ili tuweze kujua madini kiasi gani tulionayo.